TV. Sisi ni sisi.
Right, ni vipi, ni aje? Karibu, leo nimekuletea exclusive interview na Ali. Bila shaka unaelewa nini ambacho kinaendelea kwenye kijiji cha G1. Kuna kijana ambaye aliweza kupotea, alikufa ghafla, na niko naye hapa yeye aweze kutupa mtazamo wake kuhusiana na swala hili la msiba. Hii ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, endelea kukaa nasi. Vipi Ali?
Safi kama kawaida.
Kama kao Mnyamwezi.
Ya sana.
Pole na huu msiba.
Ya tuishapo, japokuwa inaumiza lakini ndio hivyo. Ya.
Sawa, hizi taarifa za msiba zimekukuta ukiwa wapi?
Maana msiba umekuja usiku, taarifa zimenikuta nikiwa mwangu. Ile tu tuna grupu letu la G1. Ya nilipofungua grupu tu nikaona posti ya blaza yangu tena mdogo wangu, maana mtoto wa shangazi. Iliniuma sana, lakini tuseme Bwana ashatoa, kama Bwana ametoa tena ametoa, ametupa tena ametoa, maana ndo tulivyozoea, lakini iwe hivyo tu basi.
Sawa, wewe hizi taarifa zimekugusa vipi? Hizi taarifa za msiba wa huyu ndugu yetu zimekugusa vipi?
So kiupande wangu mimi nimeumia sana, maana hatusemi tunatapa marehemu eti kila marehemu ndo anamtaja kwa sifa nzuri, hamna. Hizi taarifa zimeumiza kila mtu. Kiupande wangu nimeumia sana, maana alikuwa ni mtu wa kutoa ushauri, yani hauwezi kusikia baya kwa mdomoni mwake. Kwa tuseme tu alikuwa mtu mzuri, ndio maana ametuacha mapema, maana watu wazuri hawadumu siku hizi.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao mpo wote kwenye kijiji hichi, labda mlikaa na akakuambia kwamba anaumwa, ana hali gani, vitu kama hivi.
Tuseme kufikia kwa hatua hiyo, maana sisi tulivyokuwa tunamuona, tulivyokuwa tunamzoea, tulifikiria labda ni ugonjwa wa kawaida kama malaria, ndio maana tukupata ile nguvu ya kumuuliza kuwa anaumwa nini, maana alikuwepo na kanyola, na tukishaona kanyola moja kwa moja tunakuwa tunasema ni malaria, lakini taarifa za yeye kufa zilikuja ghafla sana. Yes.
Sawa, kijijini hapa alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi? Hapa kijijini kwenu watu walikuwa wanamchukulia kama kijana ambaye yukoje?
Ya maana sifa kwanza kijiji chetu na sifa ya vijana ni wavurugaji, yani watu, yani vijana wamerukila, tunakuwa tunavurugwa, lakini kiupande wake hiyo sifa kwake haikuwepo, nisidanganye kabisa. Hiyo sifa kwake haikuwepo. Yani ukiwa mtoto atakusalimia, ukiwa mkubwa atakusalimia. Yani alikuwa kifupi tu, alikuwa kijana anayeheshimika sana.
Sawa. Kuna maswali mengine ambayo lazima niulize kwa sababu sasa wewe ni kijana wa kijiji. Hivi vifo vinatokeaga kwenye kijiji hichi au hichi ndio kifo cha kwanza kwa sababu ni mtu ambaye amekufa ghafla?
Ya hivi vifo tuseme tu kama huyu ni mtu wa nne.
Mtu wa nne.
Yes. Yani kijiji chetu kinakuwa ni ile tabia ya kusop au tusikia kilio, lakini kukija kilio, kuna kuja kilio kizito kama hichi kinawaumiza, yani kinaumiza vijana wengi sana.
Kile ambacho kinao.
Yeah.
Hivi uwanjani alikuwa anavaa namba ngapi?
Uwanjani alikuwa anavaa namba 8. Yeah.
Sawa, na kuna bila shaka amefariki siku ambayo nyewe mlikuwa mnatakiwa kucheza mechi, si ndio?
Ndio.
Lakini timu ya Bilombe ambayo walikuwa wanachezea wameenda kucheza mechi angali ndugu yao yuko ndani. Hichi kitu kweli kiko sawa?
Hicho kitu kimtazamo hakipo sawa, lakini na ndo kitu kikubwa ambacho kilisababisha sisi tumefeli mechi ya jana. Maana haiwezekani mchezaji wenu amekufa ndani afu nyinyi mnachomoka mnaenda kucheza. Tuseme tu ilikuwa juu ya uwezo wetu, lakini kiupande wetu tungeacha, japokuwa ilikuwa juu ya uwezo wetu, maana tulilazimishwa kucheza mechi na tukacheza.
Vifo vinavyotokea kwenye hichi kijiji chenu ni vifo vya kawaida au unavionaje wewe mwenyewe? Yani kuachana na hichi kifo cha ndugu yetu, vifo vingine vyote ambavyo vimeshatokea unavionaga ni vya kawaida au vinakuwa vipi?
Kwa watu wa umri gani?
Kwa vijana tu yani kama hivi.
Yaani kwa vijana inakuwa mshtuko ghafla. Yaani inakuwa kama unavyoona kwa ndugu yetu, inakuwa ghafla tu kijana amepotea. Kwa niseme kiupande wangu sio vya kawaida kama kwa wazee.
Msiba kwenu nyewe msiba umewagusa vipi nyewe vijana?
Tuseme huu msiba tumeguswa sana vijana, tumeguswa sana tu, na labda tungekuwa na uwezo tungeishi naye tena, lakini hakuna uwezo tena, lakini ndio hivyo tu yashatokea. Ya.
Bila shaka kawaachia pengo kubwa sana. Wewe una lini cha kumwenzi kwa hizi siku ambazo mliishi naye, alikuwa ni mmecheka naye, mema aliyotenda. Wewe una neno gani la kumwambia?
Mimi cha kumwenzi Ya.
Maneno ya kumuhimu.
Nafikiri ni mali ya Bwana na sifikiri kama Bwana atamuacha, na kama atamuacha, kimaombi yangu naomba Bwana ampokee, amlaze mahali pema peponi, asiwe mtu wa kutangatanga.
Sawa, kwa hichi kilichotokea kifo kama hichi, wewe umejifunza nini hasa? Ni kitu ambacho umejifunza wewe?
Ya, mimi nimejifunza tu vijana tuwe macho na tusikae kilele mama. Maana hata wazee wetu kama waliishi sana, walikuwa macho. Waliishi kiasili sana. Tofauti na vile ambavyo tunavyoishi sisi. Sisi tunaishi kigangster. Unasikia? Kwa hiyo naomba vijana tuwe macho sana, tujiongeze. Kuna watu wanajua vitu vya kukulinda wewe. Hadi utafikia hata miaka 200, miaka 150, miaka 120 utafaidi kuishi. Kwa hiyo tusiishi hivi tu, kiguswa kidogo chali, amna.
Sawa, unaweza ukawashauri vijana waoe kwa sababu ya kuhofia kufa ghafla kama hivi, kwa sababu yes, alikuwa amezaa na alikuwa na watoto wawili kama tunavyosikia, lakini unaweza ukawashauri vijana waoe haraka ili wazae wasife bila kuzaa.
Nafikiri kifo ni mpango wa Mungu, lakini kama umri wako umekuruhusu kuoa, usiangalie upoje kimaisha, oa. Tumia muda wako vizuri. Anayejua muda wa mtu ni Mungu. Kwa hiyo ukipata nafasi utumie vizuri. Ukiona hivi sasa natakiwa nioe, hivi nipo kwenye umri wa kuoa, aza mwenzangu wa miaka 17, 16 ameoa, oa.
Sawa, ni kumbukumbu gani nzuri ambazo unazikumbuka kwa J Cole?
Ya kiupande wangu mimi alikuwa mtu alikuwa anapenda kunishauria sana. Tulikuwa tunaongea mambo mengi. Na alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda kwenda Ulaya sana.
Anapenda kwenda Ulaya.
Ya, yani stori zake zilikuwa za Ulaya tu. Na vitu ambavyo tulikuwa tunaongea sana vilikuwa vitu vya Ulaya na vitu vya maendeleo. Ya.
Okay, sawa. Neno la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV.
Ya, tuna msiba, kwa hiyo siwezi katoa neno tu, ni vile tu kama kuna mtu ana kidogo cha kuchangia kwenye huu msiba ingependeza sana, maana vijana wa G1 tumepewa siku hata siku ya kesho, siku ya tatu, kwa siku ya nne ni sisi vijana wa G1 ndio tutapeleka msiba kwa kijana tu yeyote awe wa G1 au kijiji kingine, atakayejitolea, atakayejisikia vizuri sana angewasilisha mchango wake kabla siku ya nne au siku zingine zikizaje.
Ni huyo ni kama yupo kwenye group au nje ya group anaweza akatoa tu kucha.
Yes, au kwenye group au nje ya group, kama ana moyo tu wa kutoa mchango ili tusukume ili liende vizuri, itapendeza sana.
Namba ya admin wa group,
Namba hadi mimi wa group ndo sijui kichwani, ila mimi ni mchunga hazina wa vijana wa GM, mimi ndo napokea hela yote.
maana hata kama mtu akikutafuta wewe.
Sawa. Yeah.
Sawa. Swali la mwisho ambalo nataka tumalize nalo, mshikaji ambaye amefariki, ndugu yetu ambaye ametuacha, ametutoka, kuna siku mliwahi kukaa naye mkawa mnapiga stories za kufurahisha, na zilikuwa story gani?
Ndio maana nimekuambia hivi, stories za kufurahisha zilikuwa stories za kutengeneza maisha ya baadaye. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaongelea sana na kuongelea vitu vya Ulaya, tukiamsha hizo stories za Ulaya ilikuwa mnapiga mnacheka na kila mtu anaongea plani zake. Mimi nikifika Ulaya nitakuwa hivi, nitafanya hichi, vitu kama hivi. Yeah.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo hali ilivyo hapa msibani G1 ambako alitoka ndugu yetu J Cole, na kama unavyojua watu wapo hapa kwa ajili ya kuomboleza na vitu kama hivyo, lakini pia mazishi au maziko yatafanyika hapo kesho ambayo itakuwa ni Jumatano. Kiswahili chetu si Bakongo tunasema siku ya tatu ambayo ni Vendredi. Hivyo pia hapa limegusiwa swala la mchango ambao utawezesha vijana wa G1 kuweza kuendesha msiba kesho, kwa sababu wenyewe ndio wamepewa mzigo wa kulisha au wamechukua mzigo wa kulisha. Hivyo kama utakuwa na chochote cha kuwachangia, basi unaweza ukachanga kwa ajili ya kufanikisha hili swala, na safari ya ambayo ameitangulia ndugu yetu ni ya kwetu sote. Hii ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Moz Public TV, sisi ni sisi.